Leo ya maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika imeandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, kituo cha usuluhishi cha ambacho kinaitwa CRC, Joma for All Sport, Lara Shikabamba pamoja na kampuni ya maziwa ya Asas. Karibuni sana, na siku ya leo tungependa sana watoto waweze kutuambia wao wanasema nini kuhusiana na haki zao, lakini wao wanasema nini kuhusiana na maisha yao pamoja na hatma zao na ubunifu wao. Na tendo litakalofuata sasa ni kuweza kutambua mchango wa watoto katika kazi za ubunifu, ikiwemo kuna vitabu, wale walioandika vitabu tutavizindua vitabu vyao leo, na hivi vitabu viliandikwa wakati wa lockdown ya corona mwaka jana. Kuna watoto ambao walijitoa wao wakaona kwamba kile kipindi ni kizuri kwa kuweza kuonyesha ubunifu wao wa kuandika, wameandika vitabu na vitazinduliwa leo. Lakini wako watoto ambao wana ubunifu wa kutengeneza nyumba kwa njia ya mabox. Wako watoto ambao wao wanaweza kupiga muziki, watatuonyesha muziki wao hapa. Na wako watoto ambao wanapenda kuzungumza ama kuimba mashairi, nao watazungumza. Kwa hiyo na wako wanaopenda kudansi, mziki utapigwa, watadansi, watacheza. Na watoto wote waliofika mahali hapa watapata zawadi kwa ajili ya kusherehekea siku yetu ya mtoto Afrika. Asanteni. Ya kutetea haki zao. Miongoni mwa haki hizo ni kupata elimu bora na yenye kukidhi mahitaji ya matakwa yao. TAMWA inafanya maadhimisho haya leo siku ya kilele katika viwanja hivi vya ofisi yake hapa Dar es Salaam Sinza Mori, kuanzia saa 3 asubuhi ya leo mpaka saa 8 mchana, ambako tutakutana na watoto mbalimbali, wengine wametoka nyumbani, wengine wametoka shuleni, wale ambao wanaendelea na masomo yao hata kipindi hiki cha likizo. Na tunaendelea na kauli mbiu ambayo ni tutekeleze ajenda ya mwaka 2040 kwa Afrika inayolinda haki za watoto. Kauli mbiu hii inalenga kila mtu katika jamii, awe ni mzazi, awe ni mlezi, awe ni jirani, awe ni jamaa, awe ni mfanyakazi, awe sio mfanyakazi, mfanyabiashara. Kila mtu analengwa na hii kauli, ikimaanisha kwamba tunapaswa kuwalinda watoto, tunapaswa kuwapenda watoto, tunapaswa kuwaelewesha haki zao za msingi, tunapaswa pia kuwawezesha waweze kutekeleza ndoto zao. Kulingana na kauli mbinu hii ya ajenda ya mwaka 2040, kamati ya wataalamu wa Afrika kuhusu haki ya ustawi wa mtoto wa Afrika, Tanzania ikiwa ni mwanachama, imesaini maadhimio na makubaliano yenye vipengele 10 muhimu ambavyo leo ningependa watoto waweze kuvisikia na kuvielewa. Kipengele cha kwanza ni haki ya ustawi wa mtoto. Mtoto una haki ya ustawi, una haki ya kutengenezewa mazingira kwa kuzingatia haki yako, na pia unao wajibu katika jamii. Kuna mifumo thabiti, kuwe na mifumo thabiti ya kisheria, ya kisera na mipango kwa mtoto wa Afrika. Afrika inataka kila mtoto aliyezaliwa anakuwa na taarifa muhimu za kusajiliwa kwake katika nchi yake husika. Na hii ndio maana kila mtoto anakuwa na cheti cha kuzaliwa, yaani birth certificate. Mtoto anatakiwa kuishi na kupata afya njema. Mtoto uliyeko hapa na unayenisikiliza, unayo haki ya kuishi na kupata afya njema. Mtoto ambaye Afrika ambayo kila mtoto anapata malezi na makuzi ya kukuza, ya kuweza kujikimu kimaisha. Kila mtoto anufaike na elimu bora. Kila mtoto alindwe kupitia vitendo vya kikatili na kuto kutelekezwa. Mtoto anufaike na uendeshwaji wa haki za jinai za watoto katika mazingira yake. Mtoto asishirikishwe katika maeneo ya migogoro na majanga. Mtoto anapaswa kushirikishwa katika kila suala linalomhusu. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, ambako maono yetu ni kuhakikisha kwamba haki za mwanamke na mtoto zinalindwa, Tumeadhimisha maadhimisho haya leo na tutapata nafasi ya kucheza na baadhi ya watoto ambao wamefika hapa na kufurahi pamoja nao, lakini tutapata pia nafasi ya kuweza kuona kazi zao mbalimbali. Wako watoto wenye vipaji ambao wameshavitekeleza vipaji vyao, lakini wako wengine ambao watajifunza kutokana na wenzao walivyofanya. Kwa hivyo tutaangalia na kuzindua kazi mbalimbali ambazo zimebuniwa na watoto. Pamoja na mambo hayo yote, tutatoa elimu ya haki ya mtoto, kujitambua na kufahamu wapi watatakiwa kuripoti punde wakiona viashiria vya kutendewa ukatili wa jinsia kutoka kwa mtu yeyote anayemfahamu au asiyemfahamu. Ripoti ya Jeshi la Polisi inataja miongoni mwa ukatili dhidi ya watoto ulioripotiwa kwa kiwango kikubwa sana kwa dhulma ya kingono, ambapo mwaka 2020 kuliripotiwa matukio 7263 ikiwa ni ongezeko la asilimia 26 ikilinganishwa na mwaka 2015 ambapo vilirekodiwa visa 5803. Hii ikiwa ni sawa na visa 615 kwa mwezi, jambo ambalo linatajwa kuwa linahatarisha mustakabali wa ustawi wa watoto nchini. Kwa kushirikiana na wadau, imeandaa mpango wa kazi ya taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA wa mwaka 2017 hadi mwaka 2018 na 2021 mpaka 2022 kwa lengo la kukabiliana na changamoto za ulinzi wa wanawake na watoto nchini. Katika kutekeleza mpango huu kwa ufanisi, serikali imeandaa mwongozo wa uratibu na usimamizi wa ufuatiliaji. Aidha, mwongozo huu unatoa maelekezo kuhusu uundwaji wa kamati mbalimbali za mfumo wa mawasiliano na uwasilishaji wa taarifa kutoka katika ngazi moja kwenda katika ngazi nyingine. Lengo la mpango huu ni kupunguza viwango vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika jamii ya Kitanzania kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2020. Mpango huo ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000, mkakati wa taifa wa maendeleo wa jinsia mwaka 2005, sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 na sheria ya makosa ya kujamiana SOSPA ya mwaka 1998. Katika kusherehekea siku hii na kutazama juhudi za serikali yetu katika kupunguza na kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili kwa watoto na kuimarisha ulinzi wa mtoto, TAMWA pamoja na wadau wengine tunatoa wito kwa jamii, asasi za kiraia kuweza kuona kuwa ni jukumu la kila mmoja kupinga vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa watoto, kwani malezi ya watoto yanaanzia katika ngazi ya familia. Kupitia maadhimisho haya, serikali na wadau wengine tunakumbushwa kuandaa mpango wa thabiti wa kuendeleza watoto, kukuza ufahamu na wazazi na walezi na jamii kuhusu utatuzi wa changamoto zinazowakabili watoto wa Afrika na kuzitafutia ufumbuzi. Aidha, maadhimisho haya ni fursa ya kutathmini utekelezaji wa sera ya taifa zinazohusu maendeleo ya watoto na kuwapatia huduma stahiki, ikiwa ni pamoja na afya, elimu, ulinzi na malezi bora, ili kuwarithisha stadi mbalimbali na tunu za kitaifa kwa manufaa yao, familia na taifa kwa ujumla. Shughuli yetu ya leo imeandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA, Kituo cha Usuluhishi CRC, Joma, samahani, naomba hiyo karatasi.